Tangazo kwa wakazi ambao mpo hapa Marekani mnaoishi kinyume na sheria na wale ambao mmejiripua kwa kesi za kishoga, angalieni email zenu sasa hivi, huenda tayari mshatumiwa, wamezikenseli zote kwa kuamini kwamba jinsia ni moja tu. Na kwa wale ambao mmejipiga kwa kutumia kesi za kisiasa, angalieni email zenu, tayari wanaanza kutuma email za kucancel hicho ulichokiomba na kujiandaa kurudi kwenu. Idadi ya Watanzania ambao wamewekwa detention sasa hivi imefikia 61 na bado wanaendelea. Habari hii nimekuja kuitangaza hapa kuwa muwe makini sana Watanzania wenzangu ambao mnaishi hapa. Tayari wameanza deportation ya aina yake. Walivamia New Jersey Fish Market wakakamata baadhi ya watu, na wamevamia maeneo ya Manhattan, na tayari wameanza kuwa email mabosi wenye makampuni mbalimbali kuwa taarifu kwamba watakwenda hapo kwa ajili ya msako mkali. Mimi kama mtangazaji tayari bosi wangu ameshamu email na kumtaarifu kwamba tunataka kuona vipande vya wafanyakazi wako na ID zao. Leo hii nitakapokwenda kazini natakiwa nipeleke vitu vyangu, ID pamoja na mambo mengine, ili yatolewe photocopy kwa ajili watakapofika pale iwe tayari bosi wangu wanavyo. Kwa wale wanaokaa kwenye mabasement na hawana makaratasi, mnaombeni sana msije mkatoka, mkae humu humo, msije mkaenda mkatafuta apartment sasa hivi mkasokotana, kwa sababu wataingia nyumba hadi nyumba pia. Lakini wanakuwa hawa malandlord hawasemi kama wako na mabasement, kwa sababu wanapokamatwa sheria ni kubwa sana. Yaani anafungwa kwanza, na hisi atapelekwa pabaya kuonekana kwamba anazitumia basement kuweka watu bila vibali. Kwa hiyo walokuwako kwenye mabasement endeleeni kuminya huko huko, msije mkakurupuka mkakimbilia huko Seattle mnakokwenda kutafuta hizo kazi zenu mnazokwenda kuzifanya. Jamani, muwe waangalifu mnapokwenda katika masafari yenu. Wanazingira barabarani, wanavamia maofisi, lakini kwenye maofisi wanatoa taarifa kabla hawajenda, wanawa email mabosi kabla hawajafika pale. Mabarabarani wanazingira kukamata wale ambao wanatembea. Kwa hiyo uwe very serious unapowakuta, usicheke. Wakikusimamisha jifanye hujui English, we tambaa. Yaani ni mwendo wa ngiri meno nje. Deportation ipo na ipo kubwa sana. Jamani wa Tanzania ambao mnaishi hapa Marekani, deportation imeanza. Kwa upande wa huku kwetu imeanza Manhattan, New Jersey na bado inaenda East Brooklyn, na huku maeneo ya Canarsie sijui itaanza tarehe ngapi, lakini tayari tushadaiwa ID kwenye sehemu zetu za kazi pamoja na vibali vya kuonesha kwamba work permit tunaita kwamba umeruhusiwa kufanya kazi hapa United States of America.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania mwenzenu ambaye anaishi Marekani, lakini na mimi niliomba nichangie kwa uelewa wangu wa suala zima la rais wetu Trump na watu kurudishwa makwao. Kwanza kuna kitu kimoja watu waelewe, popote duniani kuna kukamatwa, kuna kusikilizwa kesi, kuna kuhukumiwa na kuna utekelezaji wa ile hukumu uliopewa. Huu muda ambao mimi nawe tunaongea, kuna watu saizi wanahukumiwa kunyongwa, wanasubiri kutekeleza kunyongwa kwao. Kuna watu sasa hivi wanasubiri kurudishwa makwao, hukumu imeshapita. Kwa hiyo hao mnaona warudishwa ni watu ambao hukumu ilishapita hata kabla Trump hajaingia madarakani. Na ni utaratibu wa nchi zote duniani. Deportation sio jambo geni, kila mtu analifanya. Huu muda tunaongea sisi, kuna watu wako Uingereza wanasubiri kurudishwa makwao. Kuna watu wako Finland wanasubiri kurudishwa makwao. Ni utaratibu wa serikali. Kwa hiyo si kweli kwamba Donald Trump anarudisha watu barabarani, si kweli. Hao ni watu ambao wameshahukumiwa. Na hata kwa sheria za Marekani hakuna sheria kwamba ukikamatwa tu moja kwa moja urudishwe. Lazima utapelekwa mahakamani, utahukumiwa, alafu sheria itachukua mkondo wako. Na hata yule jaji anayekuhukumu pia ana haki ya kukupa sheria. Kwa hiyo hao mnaona wamekamatwa, kuna njia aina tatu ama nne. Kuna watu ambao walivuka boda wakakamatwa njiani, wale moja kwa moja kizuizini, wale watarudishwa. Na kuna watu ambao kesi zao za uhamiaji walishindwa, wakapewa nafasi wajielezee kwa mahakama na kila kitu kikaendelea katika mahakama, wakashindwa kihukumu. Na kuna wengine ambao wana vibali, wana green card au wana uraia wa Marekani, lakini wamekuwa na kesi za uhalifu, wamerudishwa majumbani. Hiyo ndio deportation. Na kuna deportation nyingine ambayo Unashindwa kesi, wanakuandikia barua tu kwamba bana ondoka, lakini usipoondoka hawana tabu na wewe. Kwa hiyo hii kwa nini nakuja sasa hivi? Labda jiulize kwa nini wakati huu wa Trump. Trump alivyoingia madarakani, vita vyake vya kwanza alizungumzia watu wa mapenzi ya jinsia moja. Na yoyote ambaye kwa Marekani ataungana na mimi kwamba hawa wana nguvu sana, vyombo vya dola vyote wamevizuia wao. So, sorry, sio vyombo vya dola, vyombo vya media vyote wamevizuia wao. Huo ndio ukweli. Mapenzi ya jinsia moja wamezuia media yote. Kwa hiyo wanaweza kukuchafua kwa sekunde tu. Ndio hizi zinatengenezwa kwamba ionekane kwamba Trump hafai, haki za binadamu zizungumze, kwa sababu tu ile kauli ya kwanza aliyotamka kwamba anatambua jinsia mbili iliwauma sana. Sasa si kweli kwamba Trump anakamata watu barabarani, si kweli, hakuna hicho kitu. Mimi niko New York, hakuna hicho kitu. Na hata ukikamatwa kuna sababu imetokea mpaka wewe kukamatwa. Hawakukamati hivi hivi, hawakamati hivi hivi, ni kesi imetokea ya uhalifu. Kwa hiyo mimi ninachowahusia Watanzania wenzangu, jiekeni mbali na uhalifu. Criminal ndio mbaya inafanya ukarudishwa, lakini sio sheria. Kuna watu nchi walikuwa na sheria zao, walikuwa na uraia wao na green card zao, lakini wamerudishwa kwa sababu ya uhalifu, ikiwemo madawa ya kulevya, ikiwemo kesi ya ugaidi. Lakini kuna watu mpaka leo na miaka 20 hawana hata social security, lakini wanaishi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tujiekeni sana mbali na uhalifu. Lakini si kweli kwamba watu wakukamate tu barabarani ukamatwe. Hizi ni propaganda zinaandaliwa na watu ambao mapenzi ya jinsia moja. Na kutaka kuamini hayo, shika haya ya kwangu. Katika rekodi ya Marekani miaka 20, mwaka ambao watu walirudishwa wengi mwaka 2013, watu 438,271. Kipindi hiyo rais alikuwa ni Barack Obama. Lakini kwa sababu Obama alishika media, aliwatetea watu mapenzi ya jinsia moja. Hivi ni vita vinaendelea sasa hivi kuchafuliwa Trump. Sina maana kwamba Trump rais bora, sina maana kwamba Trump kakamilika, lakini swala la watu kurudishwa sio kweli, ni uongo. Watanzania wenzangu, jiekeni mbali na macriminal, makesi mabaya, makesi ya uhalifu, jiekeni mbali sana, mtanusurika. Lakini si kweli kwamba watu wanakamatwa mitaani. Mimi niko New York, nazungumza hapa nikiwa niko New York. Amani inaendelea, amani kabisa inaendelea. Asante.